Jamani, Ehe, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Mshindi na mtu wa pili. Na wote ni superstars.
Praise, you are mostly welcome. Anajua Kiswahili kidogo sana. Ila madam ushakuja Tanzania
Karibu sana. Utajua tu.
Akacheka lakini hajanielewa.
Ameelewa bwana. Kwa sababu Uganda na Tanzania ni karibu.
Hajaelewa. Sofia, karibu sana.
Asante sana.
Tuanze kwako, utuambie kwa ufupi sana safari ilivyokuwa. Ukimsikia Sofia sasa hivi unasikia vibe. Yani kuna vibe fulani hivi ambalo linakuja. Yani ana kijiji chake na pengine Praise ni sehemu ya kijiji cha Sofia. Kama vile ambavyo nilivyomwona Sofia akifurahia performance ya Praise wakati tunaiona hapa. Tuambie.
Kwanza kabisa niseme asante sana. Asante Madam Rita pamoja na majaji wote kwa ujumla kwa kukiona kipaji changu toka Mbeya. Nitoe asante zingine kwa Master J kwa sababu yeye ndo alinifanya mimi niwe vile. Kwa sababu kipindi natoka Mbeya kuja Dar es Salaam alikiona kipaji, lakini kuna kitu alikuwa anakitaka niwe nacho, ndio kilichonifanya mpaka kufikia finali. Kwa asante sana kwa Master J, nashukuru sana pia. Asante sana uongozi wa AzamTV kwa kutuonyesha, mmetupatia watu wengi sana ambao hatukutegemea kama tutawapata. Tunashukuru sana.
Sasa Praise, kwa upande wako Kiswahili kinatembea sio ama kiasi chake? Okay, how was the race so far until you became the winner?
How was that?
The race.
The race was very, I don't know. It was very, I would say, very competitive because everyone is very talented, super talented. To the point that you're confused. You're like, now I want Praise, I want Sophia, I want this one. Now I'm confused. I don't know what to do because everyone is very talented. So it was so competitive. But I thank God. Firstly, I thank God so much, so much, so much. Because I was not believing it. I said, oh my God, God, hey, have I really won this? For the last song that I think maybe changed everything. You know, before, when I still in my country, when I go in our town, I see people that are suffering. I see people on street and I'm like, I wish I had money. I wish I could help them. But then I'm like, not yet. But then I said, when I saw this song, actually my family didn't want me to do this song.
Okay.
They were like, people won't, they don't know that song. It's not known. It's not famous.
Yeah.
And I said, I know it's not famous, but my heart is telling me to do it. I also don't know. It's not my favorite song, like to sing, but then I sang it because of the people that are out there. I try to bring out the image, though it's very hard, but now I want people to know why I sang it. Many, many maids are out there. They are abused in different ways that we cannot even understand. So I said, if God gave me the voice, I'm going to do this song because of my voice. I can't help them with the money right now, but I can help them with my voice. So I did this song because of the people that are out there that are suffering. I want them to know that don't lose hope. There is still hope. There is still freedom. Home is still there. Don't kill yourself. Don't do bad things to yourself.
Do you think that song that you sang, did it add anything?
Yeah, I think it added anything. It added something, sorry. And I want to thank CRDB Bank, our sponsors, AM Motors, Madam Rita. She gave me this opportunity. She saw something in me from Kenya up to now. I'm very glad. I thank God. I want to thank my competitors. You know, they have been so good to me. We have been family. They are in camp. We have been sharing. You know, it has been a very good journey.
In fact, you are now a superstar because you are a winner. How much are you going to maintain this to show the world that you deserve to be the winner?
Okay, despite me being Ugandan, but we are all Africans. We are East Africans. So we are one, you know? And I personally, Don't know, I want to come back to Tanzania because I want to come back to Tanzania in this year before the year ends.
Okay.
Because when I go back, immediately I'm going to first go back to school. But when I come back,
Oh, are you still at school?
yeah.
Okay.
But I want to come back to Tanzania because it's a very good country. So I'll be half Tanzanian, half Ugandan. So I'm going to learn Kiswahili so that when I come back, we are not, we are having a good communication.
Okay.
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 Yeah.
Na kwa faida ya Watanzania wenzangu sasa, alichokizungumza Praise ni kwamba wimbo ambao ameuimba wa mwisho kabisa kwenye performance yake ni wimbo ambao aliona hawezi kuwasaidia watu ambao anaona barabarani wakipata shida wakiomba, lakini anaweza kuwasaidia kwa kufikisha kutumia sauti yake. Lakini anajipanga pia akirudi Uganda akaendelee na shule, na akirudi Tanzania awe nusu Mtanzania nusu Mganda. Hapo kanielewa. Sofia.
Mama.
Sofia, kile kijiji chako, kile kijiji chako ni hapa natamani nikutajie sehemu ya wale, ila naomba tupe kionjo.
Atakuchana ni balaa.
Okay.
Tupe kionjo tuwakumbushe kama vile uko kwenye stage ya BSS.
Okay.
Yeah, Sophie wa zamani ame expire.
Yeah. Okay. Cheza na wote usicheze na mi, usinifuatilie sana maana ikusaidia ni huku niliko ni full AC, bando langu likikata na connect wifi.
Wewe.
Sophie wa zamani ame expire, sasa hivi wananiita Sofia. Oya wanangu nina vibe ile mbaya.
Wewe.
Kwanza twende wote akasijini kagonge nyagi.
Au nikagongea.
Au nikagonge bebe. Sijui niende bebe.
Sijui nikagongea. Au nikagongea.
Thank you so much.
Yaani Sophie wa zamani ame expire, Sophie wa sasa ni so fire.
Spy. Sasa hivi wanaita Sofia.
Sophie wa moto.
Kwa kweli, kwa hiyo ghetto da ushalipata?
Naamini nitapata. Nitapata. Yeah, tupo hapa.
Tabata au
Tumpe mji.
Mnipe mji.
Sinza?
Mnipe mji.
Chagua Sinza, Tabata.
Kwa kweli.
Popote pale pazuri nitakaa kwa sababu natamani kuendeleza cha ambacho ninacho.
Okay.
Okay.
Natamani nisiishie hapa. Natamani pia kushikwa mkono kwa sababu baada ya hii safari kuna safari nyingine ambayo ndo ngumu zaidi ya hii hapa. Naamini muziki ambao naenda kufanya sasa hivi nakutana na watu wengi wakubwa ambao wameshaufanya huu muziki.
Yeah.
Kwa niseme tu kwa ambao wameona kipaji changu, naombeni muendelee kunishika mkono, msiniache. Natamani mimi bado sijui kitu. Ya, natamani watu watakao nielekeza, watakao nishauri na kufikia sehemu nzuri ambayo naamini nitafika. Yeah.
Kila la heri katika hilo, na tunaamini hilo linawezekana kwa 100%.
Asante sana. Amina. Amina sana.
Praise, can you remind us as how you were in BSS season 16 stage? Can you show us?
You can sing for us?
Oh, like sample.
Yeah. Can you sing for us?
Okay. All right. My last song, right?
Okay.
Stand up, take my people with me. Together we are going to the brand new home. Far across the river, can you hear freedom calling, calling me to answer? Gonna keep on giving on. I can feel it in my bones.
Wow.
Nice, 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 nice.
Kubwa sana.
Praise Wisdom, Sofia. Yeah, hongereni sana na tunatakia kila la heri katika safari yenu ya muziki. We wish you all the best. And pamoja na yote, kama Sofia alivyosema mwenyewe kwamba safari ndio kwanza inaanza. Safari ndio kwanza inaanza.
Japo nilikuwa nawaza kwa Praise ku maintain muziki, masomo, yani kazi kubwa to Praise. How are you going to maintain this while you're in school, the same time doing music?
The Before in my country, I've been singing as well as I've been at school. So normally in my country, I sing on weddings, I sing in gigs, live band gigs. So normally I for the long that I sing, I sing in holiday.
Okay.
So when I'm at school and then there is a wedding, they are calling me to perform. Normally weddings are on weekends.
Yeah, sure.
So I get out from school on weekends, perform, go back to school. So I'm used of maintaining school and music.
Yeah.
So now I'm just going to go back and first try to catch up everything.
Okay.
Yeah.
And how will you use 50 million Tanzanian shillings?
The 50 million, everyone has a dream.
Yeah.
And I personally, I think for the 50 million, I want to start doing my music.
Okay.
It's going to help in promoting my music, producing my music, and as well as, I don't know, I said when I get rich, so now I'm half rich.
Yeah.
So I want to help, but late.
If you exchange it in Ugandan shillings.
In my country's money, I think it's like 70.
Yeah. Yeah. 70 million.
I think, to estimate.
And now you'll start going to school with your
My ride. No, I'm in boarding, so I'll keep my ride somewhere. When I come back, I'm going for driving lessons.
Okay.
Yeah.
So you don't know how to drive right now?
I can't lie, I don't know.
Okay. Praise Wisdom mshindi anatuambia kuwa milioni zake 50 ambazo ni takriban milioni 70 hivi za Uganda ataenda kuzitumia katika kukuza muziki wake, kuandaa yani production, lakini pia kupromote kwa kiwango kikubwa sana. Na so far alipata kitita ba.
Bwana, bwana, bwana.
Kile kitita bila shaka Mbeya, lakini kitafika.
Yeah, kitafika.
Mbona unacheka kama kimeshaanza kupungua?
Hapana.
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 Lakini ulishatuambia haurudi Mbeya.
Atafuta ghetto.
Atafuta ghetto. Pamoja na Praise Wisdom Sofia tunaye Mr. wa Drama. Yaani wa Drama bwana, ukimuona tu unaanza kucheka. Yaani mimi hata sielewi huwa anacheka nini. Yaani ukimuona tu wewe mwenyewe unaanza kucheka. Alafu unajiuliza hii tasnia ya stand up comedy muda wote ilikuwa inasubiri nini kumtafuta wa Drama? Yaani mpaka wa Drama kaja kuitafuta tasnia. Tarejea naye hapa.
Ndo kawaida mazombi ya kibongo. Bongo movie nimewaona pale. Hai. Nani? Tokeni jamani, zombi. Zombi mbishi huyu nani? Tokeni jamani. Asante. Makofi kwao. Safi kabisa. Michael Jackson wa kutop up. Ila Omi, yani Omi ni stylish wangu, lakini namna ambavyo aga ananidesign anajua yeye mwenyewe. Lakini naye atazaa watoto, si eti? Atazaa watoto. By the way, nimeona Bongo Movie pale jamani, fanyeni kidogo hivi. Nawapenda sana. Nyinyi wote peke yenu, Gabo ndo alicheza movie ya mazombi. Inaitwa Sumu. Tunafahamu kwamba movie za mazombi aga zinakuwa zina majina hatarishi, Walking Dead, lakini yenyewe inaitwa Sumu. Yaani eti zombi na lenyewe linasikia joto. Ila Gabo eti yani zombi linasikia joto. Alafu unajua sisi wa Tanzania kwa mfano kama wanawake, Kwa Bongo wamejaliwa sana mashepu, eti tumejaliwa na nani? Unaona bwana, Bongo wanawake wamejaliwa sana shepu. Kwa hiyo sasa kwenye ile movie ya Gabo kuna mazombi mda mwingine anaacha kutamani damu, yanatamani shepu.
Hivi
Hayo zombi kama nalijua.
Ushaona mazombi wenzio sasa?
Ya hivyo.
Wa drama.
Naam.
Ila kumbe watu walikuwa wanasema tunaishi nao.
Ni kweli wapo duniani hapa hapa madam. Wapo hapa hapa duniani.
Zombi alitaki damu.
Nataka shepu kiongozi.
Unatumia muda gani kuandika hizi komedi zako? Au zingine zinatokea tu hapo hapo?
Yeah, comedy ni maisha yetu halisia.
Okay.
Yeah, na hata ukiangalia joke zangu najaribu sana kuandika kwenye uhalisia. Muda ambao natumia sana wakati wa usiku. Usiku ndo muda ambao unakuwa umetulia nini. Kwa ndo muda ambao mimi pia natulia na napata hizo joke. Yeah.
Mama kasharudi Mbeya?
Hapana. Yupo anang'ania nimpeleke Sinza, anambia kule anataka vijana. Yeye anang'ania, kwa nimetupa huko na nilia huko, yupo kwa Magufuli huko kwa Msuguri.
Umemhifadhi.
Nimemuhifadhi.
Asikae, akae mbali na vijana wa daa.
Akae mbali na vijana wa da.
Utamkuta yuko mhifadhi au utakutana naye mjini huko.
Sasa hapo inabidi tu nimkute kwa kweli, maana kama atakuwa anazurura sijui tutamuokotea wapi dai.
Kwa nini ulituambia tumependa background mama alipoongelea?
Okay. Sikusema kwa maana ya kwamba labda mmependa kweli. Lakini ilikuwa ni joke kwa sababu pale mwenyewe tayari nilikuwa nipo kwenye nataka kulia. Umeona? Sasa najitahidi nisilie. Ehe. Kwa hiyo nikaona sasa kitu gani cha kukizungumza hapa, turudi wote kwenye njia, kwa sababu mimi ninavyojua show, ukipanda stejini alafu ukaacha hali kama ile pale, labda watu wapo kwenye huzuni, anayepanda unamtengenezea shida.
Yeah.
Umeona? Kwa sasa ili kumsaidia pia wa nyuma anayefuata, natakiwa niirudishe stage kuwa hali ya kawaida ili anayepanda naye afanye vizuri. Kwa ndio maana nilikuwa najitahidi, naona sehemu ya kulia, lakini sasa inabidi ni force nichekeshe.
Kubwa sana hii. Tuseme maisha yameshaanza sasa ya tasnia ya comedy, sio?
Yeah.
Na tayari mpaka sasa hivi kuna kikundi chochote ambacho kimekuiba? Nchi na vikundi vingi.
Sasa bosi wangu sikoi jamani.
Kwa hiyo
Nipo kwa bosi Koi.
Yaani kwa alivyokuwa anacheka vile anamwachaje?
Kwa hiyo tayari.
Bosi wangu ni Koi kwa kweli. Kwa hiyo likinitokea lolote alieleweki, muulizeni.
Tumuulize.
Sawa, lakini umepenya kwenye kundi la wengi ambao walikuwa wana vipaji tofauti na wewe.
Yeah.
Yaani ulikuwa unajitafsiri vipi? Nilikuona hata kwenye performance ya CRDB pale Federation Cup, pale Pemba. Yaani wewe ulikuwa ulienda tu kama kuwasupport wenzako. Yaani uko kwenye kundi kubwa lakini wenzako wana vipaji.
Mimi sikuenda kumsupport mtu, naenda kujipambania. So,
Sawa. Sawa, lakini kuwa katika kundi ambalo wenzako wana vipaji, wanaweza kusema kipaji cha kuendana lakini wewe ukiwa tofauti. Ulikuwa unajitafsiri vipi na safari yako ilikuwa ina utofauti gani tofauti na wenzio?
Na nikasema kwamba kwenye maisha wewe kama kijana unatakiwa unajifunza vitu tofauti tofauti. Tunaona kuna wasanii walikuwa comedian, mfano kama Ozu, si ndio?
Yeah.
Alikuwa comedian lakini baadaye akaja kuwa mwimbaji.
Msanii.
Kwa hiyo unaweza kukuta mimi pia ni njia ile. Kwa hiyo nilikuwa sichukulii masiala. Kwa hiyo madam akisema mnaenda huko sijui Zanzibar sijui kwenye mechi, natakiwa na wewe comedian uimbe, na hakikisha kweli naimba. Umeona? Japokuwa sijui kuimba, Kwa hiyo unajifunza. Yeah.
Okay. Sitaki kukwambia utuchekeshe, ila tunatamani kucheka.
Ila unatamani.
Aha.
Hii ndo stand yako.
Aha. Na kwa bahati mbaya.
Tusipocheka matatizo yetu makubwa.
Okay, nashukuru kwa sababu umeamua kujitambua. Yeah, nafikiri wote tushaendaga ugenini eh?
Ndio.
Hivi ukifika ugenini unahisi ni tabia gani ambayo utaifanya alafu itakuharibia CV? Yaani wakajua tu kwamba huyu tabia yake ni hii. Hebu imagine kwamba umefika tu siku ya kwanza alafu ukambana mtoto mwenye nyumba na mlango.
Kwanza sasa huyu hajatulia huyu. Unajua ukifika ugenini kawaida lazima uandae chakula, si ndio? Na mtu wa kwanza kuna nani? Si ni mgeni?
Mgeni.
Sasa hebu imagine mmezunguka kile chakula hivi, sawa? Wamekunawisha ile maji, ukaamua kukata lako tonge, unachota yako maharage pale papu, unafikisha hapo, unasikia yule mtoto mdogo anasema tuombe. Na wewe ni mtu mzima, unajua hakuna tonge linapoa kama lile. Muda huo huo.
Sasa lile unalipeleka wapi?
Unabaki umelishikilia hapa mpaka utakaposema amina. Alafu kabla hajafumbua macho unadumbukiza chap chap.
Unatafuta la pili.
Yeah.
Au utaombea huko huko mdomoni.
Ah, hatari sana.
Kwa kweli. Wa Drama, unajiona wapi kwenye tasnia?
Naam. Najiona mbali sana. Yeah, najiona mbali sana, lakini moja ya kitu ambacho nimekuja kugundua, kipaji peke yake hakitoshi. Yeah, kipaji kinahitaji watu, lakini kabla hujahitaji watu pia kipaji kinahitaji nidhamu na kujitambua. Yeah. Kwa nafikiri hicho kitu unachokiona au kujiona mbali kunahitaji nidhamu, lakini pia kunahitaji watu. Kwa hiyo watu wanisaidie, mdogo wao, kijana mwenzao, sijasoma. Kwa hiyo nikasema nikimbilie kwenye ucheshi huko nichekeshe, nipate chochote. Kwa hiyo wanishike mkono, wanisapoti. Kama una masherehe, unajua hata MC nafanya mimi. Ndio maana unaona kwenye zile seti za harusi na kanyaga vibaya mno. Nishafanya kazi ya cameraman, nishafanya kazi ya MC. Kwa hiyo ni experience. Kwa hiyo kama unaona kabisa una harusi yako, mmekopa kopa tu madeni huko, sasa mnatakiwa mfarijiwe siku ya ndoa. Unaniita. Sababu ni sawa mwanamke kulia kwenye harusi, lakini mwanaume akilia inashtua.
Vipi?
Unasema sasa naye huyu hajazoea au?
Kwa hiyo nyumba ambayo umetuahidi utajenga wa Drama utaikamilisha lini?
Hiyo nyumba. Ya, kile kiwanja bwana nimepewa. Mungu awabariki kwa waliotoa.
Amina.
Amen.
Lakini pia CRDB Bank imetoa mifuko 1000. Umeona? Sasa kila mtu nikimwambia anasema dogo, unataka kujenga nini? Namwambia nataka kujenga arena. Jenga arena. Nisaidie serikali yangu.
Hivi kiwanja kiko wapi?
Alafu unajua nasahau muda wote. Ila ni Bagamoyo, yani siwezi kusahau kwa sababu ndo mali ndio niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi. Yani ndo mali ndo kitu cha msingi.
Na umeipata kupitia kipaji, sio? Unaelewa?
Yani ndo kitu cha msingi kwenye maisha yangu.
Ndio mali pekee unayoimiliki.
Yani ndo kitu pekee.
Una hela bwana wa Drama, mbona tufanyie hivyo?
Ndamzile hela zimeisha. Yani huwezi kuamini.
Zimeishaje?
Simu ni nyingi.
Mwanamke wa kitambaa cheupe. Nachoka mimi, walamba sikio natoa tu fedha yani.
Bana, niliona wakati mnafika hapa kwa kwenye gari la Praise. Uko unawaza nini?
Sasa unajua bwana, kwanza mimi nimpongeze yule dada. Ya, nimpongeze, hongera zake. Kama alivyosema hapa, mimi sifahamu Kiingereza sana. Lakini nilikuwa nasema kwamba watu walikuwa wanamconfuse. Wanasema mshindi Sofia, mshindi huyu, mshindi huyu, si ndio? Muda mwingine anamwambia hiyo nyimbo ambayo unaimba sio hit. Kwa hiyo itakusumbua, lakini amekuwa jasiri, afu ukizingatia ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ni mara chache sana kuona mtoto wa kike anakuwa na ujasiri kama ule pale. Lile gari bwana nimelipanda. Yeah. Ila hii Motors. Kwani walikuwa wanashindwa kutugaia wote top 10 jamani? Mbona inawezekana hata STST jamani eh? Yani gari imefika imekuja kutuchukua pale. Praise yeye alikuwa yuko ndani. Umeona? Kwa hiyo gari imeletwa pale na dereva. Nimefika si nimekaa mbele ndugu yangu. Akasema kwa hiyo ukikaa mbele mwenye gari akae.
Yaani gari sio lako unataka kukaa mbele wa Drama lakini. Mwenye gari
Yeah.
Kwa hiyo nimekaa nyuma na brand yangu.
akae wapi?
Nashukuru. Sina namna.
Tumekaa nyumbani. Kwa kweli tunakutakia kila la heri.
Yeah, asante sana.
Na sisi mashabiki wa comedy tumefurahi kwa kweli kwa sababu ni mara ya kwanza BSS kuhusisha vipaji vingi, lakini umetoboa katika hivyo vipaji vingi na umefanya vizuri sana.
Yeah.
Sio tu ulikuwa ukituburudisha mashabiki waliokuwa ukumbini, waliokuwa nje, tuliokuwa tukitazama kupitia sinema zetu, lakini hadi majaji.
Yeah. Yes.
Kwa kweli una kipaji cha ambacho kina baraka ndani yake. Kila la heri. Nasubiri kuona nyumba ikikamilika. Tutakuja kuitembelea nyumba ya Wadrama.
Amina, shetani tu asijiinue hapa katikati.
Aswa.
Sijiinue, lakini ni shukuru uongozi mzima wa BSS kwa sababu unajua BSS imekuja Mbeya mara nyingi. Lakini mimi nakwambia ukweli sijaienda kukanyaga. Kwa sababu gani? Ilikuwa haifanyi kitu ambacho mimi nafanya. Umeona? Lakini waliposema kwamba category ya comedy itakuwepo, bado nilikuwa na sita kwa sababu unajua kuna ile umeshapata followers kidogo TikTok unajua na mkubwa. Umeona? Kwa hata rafiki zangu niliwaambia kwamba mimi nakushiriki, wanasema unaenda kujichelewesha huko. Umeona, utajizalisha na ukisha fail brand yako inashuka. Nikasema bwana ipote hapo, pote pote. Kwa hiyo mimi ni mshukuru Madam Rita kwa kuongeza hiyo category. Natamani ikiwezekana hata mwakani iwepo kwa sababu Mbeya nimeonekana mimi ndio, lakini sio kwamba niko peke yangu. Mbeya kuna vipaji vingi sana.
Na kina Eliudi walitokea huko, ila jamani, hiyo wachekeshaji wa kutoka Mbeya.
Kipotoshi, Eliudi, Mboneke.
Kipotoshi.
Umeona? Na wote sio wazima.
Na kwenye habari pia wapo, kuna Mercy Mbaya anatokea huko Mbarali.
Umeona? Tuna changamoto sana.
Eti na wote sio wazima.
Nitakukutanisha naye ukitoka tu hapo. Utakutana hapo mlangoni.
Sasa sijui nitumie neno mbea, mbea mwenzako.
Mbea mwenzangu.